Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mke wa ROMYJONS, RJ the DJ, kakake na Diamond Platnumz huyo, ambako anatimiza miaka kadhaa bwana, toka alipotoka tumboni mwa mama yake. Sasa kuna video tofauti tofauti, lakini vile vile kina Mama Dangote, kina Esma Platnumz na wengine wengi kutoka kwenye familia wameweza kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini kikubwa zaidi bwana ni hii hapa hivi kutoka kwa Lukamba, kuonekana bwana anamlalamikia ROMYJONS kwamba kwa vitu ambavyo anamfanyia mke wake, basi kwa namna moja au nyingine anatafutia wanaume wengine ugomvi kwenye familia zao waweze kuonekana kwamba hawana matunzo, ni wabahili, hawawajali wake zao. Kwa hiki tu ambacho ROMYJONS kaweza kumfanyia mke wake kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa nadhani tuangalie hapo video ambayo bwana imeweza kupostiwa na ROMYJONS kwenye akaunti yake Instagram, inamuonesha akiwa yeye pamoja na mke wake wakiwa wanajipa mahaba kweli kweli. ROMYJONS anampa company mke wake katika hii siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio?
Mimi nakuja na dola.
Oyo Desdege akiwa na timu yake.
Sasa baada ya kupost hiyo video bwana ROMYJONS tu akaja akasema kwamba my outfit from my lovely twins, my lovely twin sister Esma Platnumz. Lukamba akaja akasema kwamba unatutafutia maneno tu, wengine tuonekane wabahili. Akafyonza kweli kweli, kwamba bwana unatutafutia tu maneno, wengine hapa kwa wake zetu tuonekane mabahili. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mshauri bosi wako kama akasema kachoka kulipia ndege, anapunguza gharama za kulipia tiketi za ndege. Kwamba mshauri bosi wako kama akasema kachoka kulipia ndege, anapunguza gharama za kulipia tiketi za ndege. Mwambie asisahau kulipia gharama za kodi ya nyumba ajenge, maana sisi mafansi wake tunachekwa sana, msanii wetu ni mkubwa ila ana nyumba ya kupanga. Haya bwana. Kwa sababu kwamba unaamini kabisa hana nyumba. Anasema kwamba sasa kama unaamini hana nyumba na umesikia mtandaoni, unashindwaje kuamini kama anazo nyumba na kusema mwenyewe kwamba na kusema mwenyewe na wewe ni shabiki yake. Okay. Kwa sababu kwamba jamani sisi wengine tushasahau kupata mwanaume wa kutujali kiasi hiki. Kwamba hawa ni anajiita Rahima. Anasema kwamba wengine waisha sahau kwamba kuna wanaume ambao wanajali kiasi hicho. Kwa sababu kwamba sasa hizo nywele si angevua jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba si bado kuna picha naona kwamba anaona akivua kichwa chake kitazalilika. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kakake Diamond Platnumz akiwa na mpenzi wake kitandani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona kaka anaonekana kama hajiamini hivi, anatetemeka. Akaja akasema kwamba anamiliki bibi ataachaje kutetemeka. Jamani. Yaani mke wa ROMYJONS ni bibi. Watanzania wa maneno machafu kweli. Eti anamiliki bibi ataachaje kutetemeka. Kwa sababu kwamba ROMYJONS lazima mlifanya dhambi siku hiyo. Kwa sababu kwamba ni halali yake wala sio dhambi.
Huyo ni mke bwana. Kama mwingine akaja akasema kwamba wakati huo unapambana hadi wanakuzuia kwa kweli, kwamba wakati huo unapambana hadi wanakuzuia kwa kweli unatutafutia vyeti, sijui na maana gani. Yao mwingine akaja akasema kwamba ROMYJONS, yeye mbona unachafua hali ya hewa, nenda kwa Mange Kimambi huko kuna habari yako. Mwingine akaja akasema kwamba mwanamke kudeka swa akiwa na mume wake ampendaye sana yani na anayejitambua, deka mwaya. Kwa sababu kwamba sekta ya familia unanikoshaga sana shemeji. Kwamba bwana kwenye sekta ya familia, kuheshimu familia, kuthamini familia. Huyu hapa anadai ROMYJONS waga anamkosha sana. Kwa sababu kwamba hongera sana brother. Hongera sana kwamba anasemaje, ndo mpake makeup jamani hadi muda wa kulala. Lakini mimi nawapenda tu hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba nadhani baada ya dakika 5 mbele huyo anayechukua video alitolewa nje, kilichoendelewa baada ya hapo Jux anajua kabisa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mwanangu kipenzi, Allah awasimamie insha Allah. Mwingine akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasemaje, anasema kwamba hivi bongo mnalalaga na makeup jamani, hereni pamoja na mawigi, mbona hatari. Huyo mwingine anasema kwamba kakake Esma akitoa ulimi kama nyoka, msijifanya mjaona jamani. Kasa kwamba kakake Diamond akiwa na huba lake kitandani wana kiss kwenye hoteli ya kifahari. Mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli sasa nyie da, kwa sababu kwamba haki yako baba jiachie, hujaiba cha mtu. Ya kwamba bwana ROMYJONS hiyo ni haki yake, mke wake halali kabisa, ambaye amemuoa, japokuwa watu wanakuwa na sema sana kwamba bwana sasa inabidi ROMYJONS bwana afanye juu chini, waweze kuleta katoto ona bwana, lakini wengine wanadai kwamba ni mipango ya kifamilia, muda wao haujafika, lakini ukishafika basi kila kitu kitakuwa shwari. Mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.